Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tuko robo ya tatu inayosema Waefeso. Robo hii ilianza Julai, ikaendelea Agosti na hata sasa tunaikamilisha katika mwezi wa Septemba. Baada ya robo hii itafuata robo ya nne ya mwaka 2023. Leo tunahitimisha robo hii kwa somo la 14. Kabla hatujaliangazia somo hili la 14, tujikumbushe kile ambacho tumekuwa tukikijifunza kwa masomo 13 yaliyopita. Lesoni yetu ilikusudia kutufundisha habari za Waefeso, na somo la kwanza lilisema Paulo na Waefeso, Juni 24 hadi Juni 30. Somo la pili lilisema mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo. Hili lilikuwa ni somo la Julai 1 hadi Julai 7. Somo la tatu lilisema uweza wa Yesu aliyetukuzwa. Hapo ni Julai 8 hadi Julai 14. Somo la nne lilisema jinsi Mungu anavyotuokoa, Julai 15 hadi Julai 21. Somo la tano lilisema upatanisho mlalo, msalaba na kanisa, Julai 22 hadi Julai 28. Somo la sita lilisema siri ya Injili, Julai 29 hadi Agosti 4. Somo la saba lilisema mwili wa Kristo uliounganishwa, hiyo ni Agosti 5 hadi Agosti 11. Somo la nane lilisema maisha yaliyoumbwa kwa namna ya Kristo na usemi unaoongozwa na Roho, Agosti 12 hadi 18. Somo la tisa lilisema kuishi kwa hekima, Agosti 19 hadi Agosti 25. Somo la 10 lilisema waume na wake pamoja msalabani, Agosti 26 hadi Septemba 1. Somo la 11 lilisema kujizoeza uaminifu mkuu kwa Kristo, ambalo lilipatikana siku ile ya Septemba 2 hadi Septemba 8. Somo la 12 lilisema wito wa kusimama, Septemba 9 hadi Septemba 15. Somo la 13, somo la Septemba 16 hadi 22 lilisema kuendeleza amani. Na leo tunalo somo la 14 linalosema Waefeso moyoni. Katika somo la 13 lililokuwa likisema kuendeleza amani, mwandishi alikuwa na fungu la kukariri kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 aya ya 16 hadi ya 17. Katika somo hili la 13, mwandishi alitupatia mada kuu nne za kujifunza. Mada ya kwanza anasema kanisa linahusika katika mzozo wa ulimwengu na utume wa kutangaza injili ya amani. Hatupigani peke yetu katika vita hii, tunapambana katika Bwana na katika jeshi lake. Hatupigani vita hii kama askari wanaojitegemea, bali kama jeshi la Mungu, watu wa Mungu. Na anamalizia mada ya nne akisema hatupigani vita visivyo na mwisho, visivyo na uhakika, bali vita ambavyo tayari vina matokeo fulani. Pale msalabani, Mungu alishinda ushindi dhidi ya dhambi, uovu, kifo na shetani. Mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, tunapoenda kujifunza somo la 14 na ambalo litakuwa ni somo la mwisho kwa robo hii ya tatu inayosema Waefeso, basi nikualike ujumuike pamoja nami. Na kabla hatujalianza somo la 14, nikualike basi tualike uwepo wa Mungu uende nasi tunapojifunza somo hili. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa nasi katika robo hii yote tangu tulipoanza kujifunza somo la kwanza hadi leo tunaenda kuhitimisha somo la mwisho la robo hii. Ni neema yako tu. Tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu udumu kuwa nasi maishani. Masomo ambayo tumekuwa tukijifunza kwa robo hii hakika yakalete matunda mema katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu utadumu kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu utaendelea kutuongoza. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Ndivyo tuombavyo tukitumaini kwamba utatenda sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la 14, Waefeso moyoni. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 10. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Wageni wanaotembelea London hupanda kwenye London Eye, kivutio cha gurudumu kama la Ferris. Kutoka futi 450 juu ya mto Thames, unaweza kuona vyote: Big Ben, nyumba za bunge na majumba mengi ya kihistoria na makanisa makubwa. Kwa mwanazuoni wa Agano Jipya Nicholas Thomas, Tom Wright, waraka kwa Waefeso ukilinganisha na nyaraka zote za Paulo unasimama kama gurudumu la London Eye, jicho la London. Sio mrefu zaidi au mpana zaidi wa maandiko yake, lakini unatoa mtazamo wa kupendeza wa mandhari yote. Kuanzia hapa gurudumu linapozunguka, unaona mandhari ya mada moja baada ya nyingine. Katika Waefeso, Paulo hasisitizi masuala ya eneo mahalia tu. Waraka unasomeka kana kwamba Paulo alikuwa akiwaandikia waumini kila mahali na makanisa ya Kikristo popote yalipo. Mguso usiopitwa na wakati wa waraka huu huruhusu mtazamo wa kustaajabisha anaoutoa Paulo kuingia katika ulimwengu na mawazo yetu wenyewe. Tunapopitia kila sura, hebu tukumbuke swali hili: ni kweli zipi muhimu zilizotiwa ndani ya Waefeso zinapaswa kuendelea kuyajenga maisha yetu kama waumini? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, mwandishi anasema jifunze somo hili kwa maandalizi ya Sabato ya Septemba 30. Katika siku ya Jumapili kuna somo linalosema tumebarikiwa katika Kristo. Siku ya Jumatatu liko somo linalosema tumekombolewa kwa ajili ya jamii. Siku ya Jumanne liko somo linalosema sisi ni kanisa la Mungu aliye hai. Siku ya Jumatano liko somo linalosema umoja wa imani. Siku ya Alhamis liko somo linalosema tu wapokeaji na watoaji wa neema. Katika siku ya Ijumaa litakuweko mada ya kujifunza zaidi, na mwandishi katika siku hii ya Ijumaa ataelezea kwa kina hitimisho na tafakari ya Waefeso sura ya 6. Lengo la somo hili limejengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza hadi ile ya 6. Na katika utangulizi mwandishi anasema, wakati waraka wa Waefeso ni ufunguo mkuu kwa nyaraka zote za Paulo, somo la juma hili ni ufunguo mkuu ambao unafungua somo lote la waraka kwa Waefeso kama ifuatavyo. Sehemu ya Jumapili ya toleo la kawaida la mwongozo wa kujifunza Biblia inatoa muhtasari wa mtazamo wa kuvutia wa Paulo wa mpango wa Mungu wa milele na wa kihistoria wa uumbaji na ukombozi. Sehemu ya Jumatatu ni muhtasari wa Waefeso sura ya 2 ambao unaonesha kwa wazi hali mbaya ya wanadamu ya dhambi na kifo, hali ambayo haina ahadi, bila tumaini, bila Kristo na bila Mungu duniani. Lakini Paulo na Biblia kwa ujumla haiishii na picha hii ya kuhuzunisha. Badala yake anafafanua vipengele vya msingi vya Injili, siri ya Mungu ambayo huleta tumaini kwa wanadamu ndani na pamoja na Kristo. Mungu hutufufua na kutuinua hadi patakatifu pake pa mbinguni. Hata hivyo, tukiwa na pamoja na Kristo, tunakuwa hekalu jipya la Mungu duniani. Badiliko hili linafanyika kwa neema, na neema ni msingi wa imani, maisha na utume wa Mkristo. Sura ya 3 iliyopitiwa upya katika sehemu ya Jumanne inaangazia siri ya Mungu ya uumbaji wa kanisa. Sehemu ya Jumatano inayoitikia Waefeso sura ya 4 inaeleza jinsi makusudi pacha ya Mungu yanatimizwa wakati watoto wa Mungu kutoka ulimwenguni kote wanapounganishwa katika uchaji wa kweli, katika matumizi ya kafara zao za roho na katika utume. Ndiyo maana umoja wa kanisa si wa hiari kwa ajili ya uwepo wa kanisa.
Kama vile sehemu ya Alhamisi kupitia Waefeso 5 inavyosisitiza, umoja hauwezi kupatikana bila kuacha kujiinua kwetu kwa wakati uliopita wa umimi. Umoja utaonekana pale tu tunaposhikilia utambulisho wetu mpya na kutembea katika Kristo. Mabadiliko haya makubwa katika Kristo yataathiri pia nyanja zote za maisha yetu ya kibinadamu, ikijumuisha familia zetu, waume, wake na watoto, jamii, makundi ya watu na tabaka za kijamii na maisha yetu binafsi. Sehemu ya Ijumaa katika Waefeso sura ya 6 inatuita kuliona kanisa kama jeshi lenye nguvu na umoja lililo na vifaa vya kutosha kwa ajili ya utume wake wa vita wa kutangaza Injili ya Bwana wa amani. Ni amani hii tu ya na ndani ya Kristo ambayo inatuhakikishia mafanikio na uzima. Ushindi umehakikishwa kwa Kristo. Mafanikio yetu yanategemea tu ikiwa tutasimika msingi wetu wa kuamini kweli ushindi wa Kristo na kuufanyia kazi. Katika mada za juma hili mwandishi anaandika: somo la juma hili ni muhtasari wa waraka mzima kwa Waefeso, jaribio la kuangazia na kuunganisha mada zake zote kuu. Mada ya kwanza ambayo mwandishi anaielezea katika somo hili ni siri ya Injili. Mwandishi anasema, kiini cha waraka wa Paulo kwa Waefeso huamsha mvuto wake na Injili, kwa maana fumbo sasa limefichuliwa. Anaanza waraka wake kwa kusherekea kuwa Mungu ametujulisha siri ya mapenzi yake, Waefeso sura ya kwanza ya 9. Na siri hii ni kuhusiana na urithi, Waefeso sura ya kwanza aya 11. Siri hii haihusu hali yetu ya kukata tamaa na giza, Waefeso sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 4, au kuhusu utengano, migawanyiko na uadui ambao dhambi ilituletea kila mtu binafsi, kama familia na kama jamii ya wanadamu, Waefeso sura ya pili aya 11 na 12. Sababu ya migawanyiko na uadui huu si siri kwetu tena katika hali yetu ya dhambi, wala kutoweza kwetu kutatua tatizo la dhambi na kifo si siri, Waefeso sura ya pili aya 9 na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya 13. Kama vile historia inavyothibitisha mara kwa mara, sote tunafahamu kwa uchungu kwamba hakuna mpango wa ubunifu wa mtu anaweza kututoa katika uwanja wa mvuto wa shimo jeusi la dhambi. Badala yake, siri ambayo Paulo anaizungumzia ni muujiza usio kifani wa upendo wa Mungu kwetu. Tulidhania kuwa Mungu hakutupenda. Tulidhania kuwa ametusahau. Tulifikiri kwamba aliwapendelea Wayahudi na kwamba watu wa mataifa mengine walikuwa wamepigwa marufuku. Tulifikiri kwamba kesi ya Wayahudi ilikatwa milele walipomkataa Yesu kuwa Masihi. Inatokea kwamba tulikosea kuhusu Mungu katika vipengele hivi vyote. Mungu alipofungua siri zake mbele ya Paulo, Paulo alishtuka. Kwa sababu hii, japokuwa waraka wote unaelezea siri hii kwa mitizamo tofauti, mtume anarudi katikati ya waraka kuiita siri, Waefeso sura ya 3 aya 3 na ya 9, na siri ya Kristo, Waefeso sura ya 3 aya 4, na mwishoni mwa barua yake siri ya Injili, Waefeso sura ya 6 aya 19. Siri hii ni ya thamani zaidi, Paulo anaeleza. Tunapotambua kwamba ilikuwa imefichwa kwa watu katika karne zilizopita na milenia, na Mungu alichagua kizazi cha Paulo kuishi katika wakati huo wa pekee wa kihistoria, wakati siri hiyo ya siri ilipofunuliwa kikamilifu kwa ajili ya wote kuona. Waefeso sura ya 3 aya 9, Warumi sura ya 16 aya 25, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korinto sura ya 2 aya 7, Wakolosai sura ya kwanza aya 26 na 27, Wakolosai sura ya 2 aya 2. Ni upendeleo ulioje, utukufu ulioje! Tunaweza kuona furaha ya Paulo juu ya ugunduzi huu mkuu. Maisha yake yote yameathiriwa, la yanabadilishwa na ukweli wa Injili. Kama katika fumbo la Yesu la hazina iliyostirika, Mathayo Mtakatifu sura ya 13 aya 44. Paulo aliuza vyote alivyokuwa navyo ili kupata na kumiliki hazina hii ya siri. Wafilipi sura ya 3 aya 4 hadi aya ya 8. Uso wake ulionekana kwa wengine kana kwamba alijua jambo ambalo wengine hawakujua. Lakini tofauti na mtafuta hazina katika Mathayo Mtakatifu sura ya 13 aya 44 au mtumwa mpumbavu Mathayo 25 aya 18, Paulo hakuficha hazina ya siri yake kwenye udongo. Badala yake, wakati Mungu alipomfunulia siri yake, Paulo alianza safari ya ulimwenguni kote kumwambia kila mtu kuhusu siri hii. Siri hii ni ukweli kwamba Mungu ni upendo. Alituumba kwa kuwa alitupenda na alikufa mahali petu kwa sababu yeye ni upendo. Alitufufua ili tukae naye katika roho na katika makao yake matakatifu kwa sababu yeye ni upendo. Alitupigania kwa sababu yeye ni upendo, na atarudi kwa ajili yetu kwa sababu yeye ni upendo. Siri ile, kwa maneno ya Paulo mwenyewe, ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Wakolosai sura ya 1 aya 27. Mada nyingine ambayo mwandishi anaizungumzia katika somo hili ni mwisho wa pambano kuu. Baada ya kuwa tumeangazia siri ya Injili, hebu tutazamie mwisho wa pambano kuu ukoje. Mwandishi anasema, siku moja historia ya dhambi itaisha, lakini siri ya Mungu haitaisha. Akielezea mwisho wa pambano kuu, lugha ya Ellen G. White na maadili inawiana kikamilifu na inafanana na roho iliyoinuliwa ya Paulo katika waraka wake kwa Waefeso. Anasema, hazina zote za ulimwengu zitafunguliwa kwa ajili ya watu wa Mungu kujifunza. Wakiwa wamewekwa huru dhidi ya mauti, wanapaa pasipo kuchoka kwenda kwenye ulimwengu wa mbali, ulimwengu ambao ulikuwa umejawa na huzuni katika kuona hatari ya wanadamu na kujawa na nyimbo za shangwe kwa kusikia habari za nafsi zilizokombolewa. Kwa furaha isiyoelezeka, wana wa dunia wanaingia katika raha na hekima ya viumbe wasioanguka. Wanashiriki hazina za maarifa na ufahamu uliopatikana enzi kwa enzi katika kutafakari kazi ya mikono ya Mungu. Kwa maono yasiyofichika, wanatazama utukufu wa uumbaji, jua na nyota na mifumo yake, yote katika mpangilio wao uliowekwa kukizunguka kiti cha enzi cha uungu. Juu ya vitu vyote, tangu aliye mdogo zaidi hata aliye mkubwa zaidi, jina la Muumba limeandikwa, na vyote vinadhihirisha utajiri wa uweza wake. Na miaka ya umilele itakavyoendelea, italeta ufunuo wa Mungu zaidi na wa Yesu Kristo wenye utukufu mwingi, kwa kuwa uelewa ni endelevu. Kadhalika na upendo, kicho na furaha vinaongezeka siku kwa siku. Kwa kadiri watu wanavyojifunza zaidi juu ya Mungu, ndivyo wanavyoipenda zaidi tabia yake. Yesu alipofungua mbele yao upana wa ukombozi na mafanikio ya kushangaza katika pambano kuu dhidi ya Shetani, mioyo ya waliokombolewa ilizimia kwa kujiweka wakfu na kumpenda Yesu zaidi, na kwa furaha kubwa wanapiga vinubi vyao vya dhahabu na sauti 10,000 mara 10,000 na maelfu kwa maelfu ya sauti yanaungana kupaza sauti kuimba kibwagizo kikuu cha sifa. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 aya 13. Pambano kuu limekwisha. Dhambi na wenye dhambi havipo tena. Ulimwengu wote uko safi. Pigo moja la mwafaka na furaha linapiga katika uumbaji wake wote. Kutoka kwake yeye aliyewaumba wote vinatiririka uzima na nuru na furaha katika maeneo yote na nafasi isiyokuwa na ukomo.
Kutoka kwa atomu ndogo sana hadi ulimwengu mkubwa sana, mambo yote vyenye uhai na visivyo na uhai, katika uzuri wao usiokuwa na kivuli na furaha kamili, vinakiri kuwa Mungu ni pendo. Hii nukuu inatoka katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 517. Katika sehemu ya matumizi maishani, mwandishi anaandika, hili ni somo la kufanya muhtasari. Wahimize wanafunzi wako kufanya muhtasari wao wenyewe wa Waefeso na kushiriki na darasa la shule ya Sabato. 2. Ni mada gani kuu tatu ambazo zinapatikana kote katika barua ya Paulo kwa Waefeso? Je, mada hizi zinahusianaje kila moja? Waombe wanadarasa lako kuonesha kuwa ni mada ipi wanaiona kuwa mada kuu na ni mada zipi wanaziona kuwa ni ndogo. 3. Waalike wanadarasa lako kufikiri kuwa wamealikwa kuanzisha kanisa jipya katika eneo ambalo halijawahi kufanyiwa uinjilisti. Je, waraka wa Paulo unawezaje kuwasaidia kujiandaa kwa ajili ya mradi huo wa uthubutu? Waombe wanafunzi wako kuonesha mada katika waraka kwa Waefeso ambazo zinaweza kuunda ujumbe wa Injili kwa ajili ya eneo hili jipya. Ni kwa mpangilio gani wanafunzi wako wanaweza kutumia ili kuwasilisha mada hizi? Pia waombe wanafunzi wako kutambulisha kanuni ambazo kwazo wangeweza kusaidia kuanzisha kanisa lililo hai karibu kadiri iwezekanavyo kufanana na lile lililo kielelezo ambacho Mtume Paulo alilolifikiria na kulielezea katika waraka wake. Kanuni ambazo wanafunzi wako wanazipendekeza zinapaswa kufaa kuwa zinazoweza kutumika katika kukuza kanisa lililojaa furaha ya wokovu. Ni kanuni zipi za nyongeza wanafunzi wako wanaweza kutambua kuwa zingeweza kusaidia kuunganisha waumini wapya katika Kristo Yesu na kuwaunganisha pamoja katika uhai na utume wa kanisa? Ni kanuni zipi zingeweza kulihamasisha kanisa kuweza kuongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa njia ya karama za Roho? 4. Waelekeze washiriki wa darasa kutambua kanuni kutoka kwa Waefeso ambazo tulijifunza robo hii ambazo zingewasaidia washiriki wa kanisa kufikia mtindo wa maisha kulingana na Injili, kanuni ambazo zingekuza familia zenye furaha na kujenga uhusiano mzuri kati ya vikundi mbalimbali. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, tumekuwa pamoja nami tangu tumeianza robo hii Julai, Agosti na Septemba 2023. Na leo tunafikia tamati kabisa ya robo ya tatu ya mwaka 2023, robo iliyokuwa na lesoni inayosema Waefeso. Kwa hakika tumejifunza vitu vingi katika Waefeso. Ninamwomba Mungu atusaidie kwamba masomo haya yakawe mwongozo katika maisha yetu, na miisho ya robo hii ya tatu ikawe mwanzo wa badiliko katika maisha yetu, na watu wote wakamuone Kristo kupitia sisi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninakushukuru kwa kuwa pamoja nami kwa robo hii yote. Nikualike kwa neema ya Mungu, ikiwa tutapata nafasi, tujumuike pamoja tena katika robo ya 4 ya mwaka 2023. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema.